Today I'm going to be preaching about love.
Amen.
Amen.
Leo nitafundisha kuhusu upendo.
As you all know, there are different kinds of love.
Kama vile mnavyojua,
For example, there are love of a parent, a spouse, a friend, and ice cream.
kuna upendo wa wazazi, wa marafiki
And ice cream.
na wa ice cream.
And there's a love that comes from God,
Kuna upendo ambao unatoka kwa Mungu.
and that is called agape. Amen.
Amen.
The true love of God.
Upendo wa Mungu.
God himself commands us to love unconditionally. Amen.
Mungu anatuamuru tupendane bila mipaka.
In the book of Mark, chapter 12, 30 to 31.
Katika kitabu cha Marko
Chapter 12, 30 to 31.
sura yake ya 12 mstari wa kwanza.
Anyone wants to read?
And you shall have the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. This is the first commandment. And the second like it is this: you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than these. Amen.
Let's look into its characteristics. 1 Corinthians chapter 13, 4 through 8.
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 13 mstari wa verse.
First Corinthians chapter 13, 4 through 8.
Okay, Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka 8.
Love suffers long and is kind. Love does not envy. Love does not parade itself, is not puffed up. Does it behave rudely? Does it not seek its own? It is not provoked, thinks no evil. Does not rejoice to iniquity, but rejoices in the truth. Bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Love never fails, but whether there are prophecies, they will fall. Whether there are tongues, they will cease. Whether there is knowledge, it will vanish away. Amen.
Amen.
Now you know you should love your neighbor as yourself. To conclude the second
Kwa kumalizia,
commandment Jesus gave is that we love our neighbor.
Mungu alituamuru ili tupendane na tupende majirani.
Who is this? Not just the people that we like or the people in the house next door to us.
Je, tunaweza kumpenda nani? Je, ni neighbor wako? Ni kila mtu ambao unaona?
Our neighbors are all the people God created. Amen.
Majirani wetu ni viumbe ambao Mungu aliumba.
We love them by showing them kindness, respect, remembering that Jesus died for them.
Tunawapenda kwa kuwaonyesha upendo
Amen.
na kuwaambia kwamba Yesu alikufa kwa ajili yao.
We don't always see that care, love demonstrated in people around us today, do we?
Mara nyingi hatuoni huo upendo kwa watu ambao wametuzunguka,
But we can make a difference
lakini tunaweza kufanya mabadiliko.
when we show God's love by sharing it. Amen.
Tunaweza kuonyesha upendo wa Mungu kwa kuchangia.
We can prove for one another
Tunaweza kuonyesha,
and recognize that Jesus loves them too. Amen.
tunaweza kuonyesha wengine kwamba Yesu anawapenda.
We can look for ways to be considerate and loving to those around us every day. May God bless you.
Amen. Love is like a mountain. Love is like a mountain.
Praise God.
Amen.
My name is Irene Shimwe. I'm happy to be here today.
Kwa jina naitwa Nishimwe na nina furaha kuwepo mahali hapa.
I thank God Gave me this opportunity to be here today.
Namshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi kuwepo hapa.
And I also thank the Sunday school teachers for choosing me.
Nashukuru walimu wa Sunday School kwa kunichagua mimi.
The topic of my preach today is about the love of God. Amen.
Leo tutaongelea kuhusu upendo.
God loves us. If you believe, say amen.
Mungu anatupenda, kama naamini
Amen.
I couldn't hear you.
sema amen.
Say amen.
Amina.
Sijasikia, sema amen.
We are celebrating Christmas as a reminder of when Jesus was born.
Tumemaliza kuona kukumbuka Christmas kama vile upendo wa Yesu alitupenda.
The question is how we celebrating Christmas as a reminder of when Jesus was born if he's the one who created us.
Cha muhimu ni kukumbuka tunaposherehekea Christmas na kukumbuka kwamba Mungu ndiye alituumba.
Wewe ugira cyane.
In order to find out, I need somebody to read in John 1,
Kwa kuhakikisha tuangalie mtu asome kwenye Yohana
John chapter 1, verse 1.
sura ya kwanza mstari wa kwanza.
And you're going to jump to 14.
Na utaruka 14.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Umanurira iyo muntu.
And the Word became flesh and dwelt among us. And we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Amen.
Amen.
14.
Jesus loves us. He left.
You go ahead.
Jesus loves us here.
Yesu anatupenda.
He left his kingdom, he left his good times and humbled himself and chose to get born through Mary and Joseph.
Aliacha utukufu wake akaja akajinyenyekeza akazaliwa kwa ajili yetu.
Let me ask you a question.
Niwaulize swali.
Why did Jesus choose to get born through Mary and Joseph?
Kwa nini Yesu alichagua kuzaliwa kupitia Mariamu?
To give up? He came to connect us with our God.
Alikuja Yesu ili atuunganishe na Mungu.
Amen.
I also need somebody to read in Isaiah 9, chapter 9, verse 6.
Na naomba mtu asome Yesaya 9 mstari wa 6 mstari wa 9 mstari wa 6.
For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder. Amen.
Amen.
Point 1, and the government shall be upon his shoulder.
Na utawala utakuwa begani mwake.
Point 2, counselor.
Na ya pili mshauri.
Point 3, Prince of Peace.
Na ya tatu Mungu wa amani.
Point 4, there shall be no end.
Na ya nne ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Jesus came down to earth from Mary,
Yesu alikuja duniani kupitia Mariamu,
whom he created, so we can see him with human eyes.
ambaye aliyekuwa amemuumba ili tumuone kama vile binadamu kama sisi,
In order for him to die, he
ili aweze kufa.
put on human flesh. He did this so that we could follow him, and when God comes back to get his people, his holy body is what we will wear
Alifanya hayo ili na sisi tujifunze kwake, ili akirudi tuweze kwenda naye
to get to heaven.
na tuweze kufika mbinguni.
We will be holy just like Jesus.
Tutakuwa watakatifu kama vile Yesu.
When we go to heaven,
Tutakapoenda mbinguni
we won't feel pain or sadness.
hatutasikia maumivu wala huzuni.
Jesus felt, we won't feel, Jesus felt how you feel right now.
Yesu alijisikia kama vile wewe na wewe unavyojisikia.
Who's ready to feel like Jesus?
Ni nani ambaye ako tayari kujisikia kama Yesu?
That's the word of God. If you heard it, may God.
Na haya ndio maneno ya Mungu. Kama umesikia, Mungu akubariki. God love is
Jonathan